Niambie ndugu yangu.
Shwari mwanangu.
Eh bana, mambo kidogo leo kwenye Alkasusi.
Mm.
Nataka kwanza tuizungumzie burudani.
Sawa.
Mahasibu wawili Simba na Yanga.
Masimu ya Simba yao, okay, sawa.
Sasa twende kwenye Simba kwa kugonga kwanza, kwa sababu najua wewe ni mtu wa Simba.
Sawa. Simba lialia.
Simba lialia.
Eh.
Eh bana, mmesajili vichwa viwili ambavyo nikiangalia
Mm. Sio vichwa viwili, vichwa vingi kimataifa na ndani.
lakini kimataifa na ndani. Mimi nizungumzie wa ndani.
Mm.
Nipoze kwanza ili nianze.
Sawa.
Eh bana, nimeona kuna golikipa Jacob kutoka JKT na yule Nangu
Mm. Sawa. Sawa. Mm.
naye kutoka JKT.
Sawa.
Hawa wachezaji wawili, wewe kama mwana Simba una uhakika kweli huu usajili?
Mm.
Yaani unajua unaposajili una matumaini ya kwamba kupata jambo ambalo lina ushindi.
Kupata jambo fulani. Mm.
Kwa sasa kwenye timu yenu kama Simba, usajili unafikiri huo ni uko sahihi ule?
Mm.
Maana kuna kwa hawa wawili nataka tuzungumze kwanza kwa hawa wawili.
Kwa wachezaji wawili au na wengine wote? Kwa hawa wawili usajili sahihi sana, lakini
Lakini
nilitamani yule golikipa
Jacob.
Jacob angetulia kule kule,
Yeah. Angetulia kule kule.
kwa sababu ile hazina ya taifa sasa hivi.
Ah.
Sasa hofu yangu anakuja kuchezea benchi Simba.
Ah.
Nafikiri kaangalia pesa, hakuangalia mwendelezo wake, kwa sababu nina imani kwa Kamara hawezi kupata nafasi.
Kwa hiyo hatupata nafasi kwa nani? Afika maana mbona naona kama vile nguvu yake inapungua.
Nguvu inapungua. Kwanza alikuwa hana mpinzani, sasa hivi kashamjua, kwa sababu anamjua yule, kashajua hapa mimi nimeletewa mpinzani wangu, kwa hiyo Kamara ataongeza bidii zaidi.
Ah. Ataongeza sawa sawa. Sawa sawa.
Halafu katika kwa magolikipa wale wawili naoangalia, Kamara ni mwepesi sana kunusa hatari kuliko yule. Unajua, lazima niseme mgeni mgeni,
Mgeni mgeni.
lazima tukubali.
Hawezi kujua chochoro.
Wenzetu wamesogea kwenye mambo ya mpira, umeona? Kwa hiyo zile tekniki za mpira wanaanza toka watu wako wadogo. Sisi mpira tunaojifunza ukubwani. Ushaendesha bodaboda huko, maisha yamekupiga, unaingia uwanjani una testi zali, mambo yamekaa sawa, gari limewaka. Umeona?
Unanyanyuka.
Ile misingi ya mpira sisi bado hatuna. Umeona? Tofauti na wenzetu. Ndio maana namuona Kamara, angalia hata zikipigwa counter attack utakuta anaziwahi anaziokoa. Sasa zile wachezaji wetu hawana zile.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa mguuni hayuko vizuri bwana nani. Na sisi ndo tunamtegemea, ndo goalkeeper wetu wa timu ya taifa. Sasa akija kukaa benchi pale atakuwa kama bwana Ali Salim. Inaagizwa mbali anapaa tu. Kama alivyokuwa anacheza na ile nini ile Singida. Umeona ile goli alifungwa Ali Salim. Kajiachia tu. Sasa ile matatizo ya kukaa benchi muda mrefu.
Anapaa tu.
Kwa hiyo mimi nafikiri ilikuwa si busara. Yule sawa, najua anatafuta pesa, lakini ilikuwa si busara yule kuja pale hata kwenda Yanga. Angeenda hata Singida, angeenda hata Azam, umeona? Ingekuwa bora sana ili tumkomaze, kwa sababu Aishi Manula ndo maji ya jioni.
Of course. Ndo maji ya jioni.
Kwa hiyo yule ndo tunamtegemea, ndo timu, mchezaji wa timu yetu ya taifa, golikipa wa timu ya taifa alobaki. Umeona? Sasa kumleta Simba, sawa, mchezaji ana maamuzi yake, lakini kuja Simba maana yake anakuja kuharibu karia yake ya mpira. Umeona? Naamini kabisa hawezi kumzidi Kamara, hawezi. Umeona? Na makocha wenzetu wa nje hawaelekezwi. Yeye anataka kutengeneza CV yake ya ukocha. Huwezi kumwambia leo mweke Kamara, kesho mweke huyu, anakwambia no. Golikipa namba wangu namba 1 mimi Kamara.
Kamara. Huyo mwingine.
Umeona? Kamara kaumia, huyu mwingine ndo atacheza. Labda sasa aombe Kamara aumie, Alafu yeye perform. Jambo ambalo bado mimi naliona gumu.
Na perform vizuri.
Vizuri. Umeona?
Bwana.
Amzidi Kamara, jambo ambalo gumu. Ndio maana nikwambia Kamara ni mwepesi kunusa hatari. Ana matatizo yake naye Kamara. Umeona? Lakini kwenye kunusa hatari yuko vizuri sana.
Tuje kwa Wilson Nangu na kwa nini Simba huwaga wanachukua sana wachezaji, yani wakitaka kusajili wao wanasajili, wanaweza kuchukua timu moja wachezaji labda wanne watatu, na mara hii wamechukua JKT wawili ambayo na Nangu. Twende kwenye Nangu kiungo.
So nataka ile combination iwe nzuri ile.
Ile kombe kwa sababu wanajuana wale.
Kwamba wanajuana. Umeona? Kwa hiyo hata kuwafundisha kwake inakuwa rahisi.
Hiyo ina make sense. Ina make sana sense ya.
Wanachukua hivyo kwamba tukimchukua goalkeeper, tukimchukua namba 2, tukimchukua huyu, ile combination inakuwa nzuri zaidi.
Wapinzani wenu na wenyewe wamejipanga.
Wamejipangaje?
Kwa sababu naona nyie hata jezi zenu ziko vizuri mara safari hii hapa. Naona alafu
Jezi za kimataifa zile. Jezi unaangalia kwenye simu unafanya mchezo hivi. Kuna bwana mmoja katukejeli eti kaangalia kwenye msimu anasema imeandikwa kivule. Nikamwambia wewe muuni, wewe Yanga wewe. Jezi unaangalia kwenye simu wala haina haja sio kugeuza geuza hivi kama ile gezi wenzetu mpaka ona irusha juu na irudisha chini ikiikunja hivi tu. Ndio kipimo chao.
Unavyoiponda. Sasa lakini tukizungumzia anajitahidi Haris. Labda sijui itokee nini.
Mimi nasema hivi, ndio maana nasema Simba safari wakikosa ubingwa wasimtafute mchawi, watakuwa wazembe wa hali ya juu. Kwa sababu wenzetu sasa hivi jicho lao kubwa liko upande wa pili kwenye mambo ya kampeni.
Sawa sawa.
Si umenielewa?
Lakini hivi
Muone engineer katoka Kigamboni kaona haijatosha, huku wenzio wanasajili, yeye kaenda Kongwa kule na umeona?
Kongwa huko Huko nako mambo ya
Palasu palasu chini kaangukia pua, umeona? Ndio anarudi sasa Yanga.
Kwa hiyo
Unajua yule kashaathirika kisaikolojia.
kisaikolojia mambo yanakuwa sio
Umeona? Kwamba kwa sababu alichokitaka yeye hajakipata.
akija kuwa
Umeona? Kwa hiyo yule na ndio kiongozi mkubwa. Kwa hiyo pale usitegemee leo Yanga itafanya vizuri sana. Kwa sababu gani? Kufanya vizuri kwa klabu, uongozi kwanza uwe umekaa sawa sawa. Kwa hiyo yule kwanza anatakiwa apate mtaalamu wa saikolojia kwanza amrudishe kwenye akili yake ya sawa sawa. Sawa.
Inawezekana na msaidizi wake, na yeye msaidizi wake yuko vizuri.
Mkubwa mkubwa bwana. Kwa hiyo msaidizi wake kwa nini hajawa rais wa Yanga? Msaidizi anabaki kwa msaidizi. Umeona? Kiongozi mkubwa anabaki kwa kiongozi mkubwa.
Ukumbuka kwamba wana ile slogan yao.
Ipi?
Umesikia slogan ya Yanga?
Wanasemaje?
Wanasema wanapigwa kichwani tu.
Watapigwa wao safari hii. Safari hii huyo Soa huyo.
Slogan yao wanakuambia kwamba wanapiga kichwani tu.
Nakwambia hivi kuna Soa.
Kuna Soa. Hivi Kobra yule nyoka yule anaigongaga kichwani yule.
Wakati mwingine
Dawa yake nini?
unatema mate tu. Yeye akivimbisha mashavu unatema mate anarudi yake. Kwa hiyo na si yao sio wanapiga kichwani, sisi tunatema mate.
Au unavaa element.
Au unavaa element. Basi.
Ikigonga na bana, mimi nadhani kwenye jezi mmefanya vizuri sana Simba. Nimeona kwamba mmeweka international sponsors. One of the sponsor mna international. Kwa Diadora ni sponsor wa kimataifa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kizuri na hata muonekano wa jezi sasa hivi uko vizuri. Nimependa. Kwamba unafikiri kwamba hamtotembeza bakuli tena safari hii kwa sababu imekuwa kama kacha vile Simba kutembeza tembeza bakuli.
Simba kwanza hatuna utamaduni wa kutembeza bakuli.
Kuna kipindi mlishiwa hela.
Mo alikuwa wapi?
Na
Tajiri namba 10 bora Afrika. Alikuwa wapi mpaka tutembeze bakuli?
Kuna kipindi kama mli nani, lakini kwa safari hii sidhani kama swala la kifedha litakuwa tatizo.
Swala, umesikia, swala Simba sio kutembeza bakuli. Swala baadhi ya viongozi sio waadilifu. Lakini ukiniambia Simba inatembeza bakuli, sikukubali. Kwa sababu yale makombe makubwa yote yale tunayoshiriki yale, pesa inaingia. Mo pesa anatoa. Washabiki wanakwenda uwanjani.
Jezi zinanunuliwa. Unasemaje Simba inatembeza bakuli? Ila sasa kwamba pesa zinatoka zinatumika vipi, hilo sasa swala lingine. Hilo ni swala la uongozi. Umeona? Lakini ukiniambia Simba inatembeza bakuli, hiyo sikukubali.
Kwamba
Umeona?
ni matumaini gani unafikiri kwa usajili huu wa Simba? Kwamba wapinzani wenu unafikiri kwamba hii ndio itakuwa mwisho wao wa kuwapiga piga tano hizi?
Kutamba. Bwana, tano zile zilikuwa zina sababu, kwa sababu huna haja ya kuzizungumzia. Umeona? Zile tano zile.
Lazima nikukumbushe kwa sababu
Kulikuwa na maduka huku. Kulikuwa na maduka huku.
lazima nikukumbushie kwa sababu
Sasa maduka yote tushaondoa. Kwa hiyo zile tano zilikuwa na sababu, maduka yalikuwa mengi.
Maduka una maana gani maduka yalikuwa mengi?
Utaelewa, wanaelewa wenyewe.
Maduka yalikuwa mengi.
Maduka yalikuwa mengi. Sasa maduka yamefungwa.
Maduka yamefungwa.
Kwa hiyo sasa tucheze mpira.
Unaonaje kati ya jezi ya Simba na Yanga kwa sasa hivi?
Mbingu na ardhi au kwa maana gani sasa?
Yani kibiashara.
Biashara, mbingu na ardhi.
Kwamba
Yaani unajua huwezi kushindana na mtu wa kimataifa, we mtu wa ndani.
Sawa sawa.
Kimataifa wa kimataifa shehe wangu. Kwa hiyo yani ndio maana nasema kwa kifupi, Yanga mwaka huu hawajajipanga kimpira, wamejipanga kikampeni.
Kikampeni.
Kwanza kuna jambo lao wanataka kulivusha hili. Ikishavuka hili ndio nafikiri watageuka kwenye mpira.
Ndio watarudi.
Naona kabisa hawajajiandaa kwenye jezi, hata ule morali. Morali ule wa Yanga na ujua mimi ule. Kuanzia washabiki mpaka wachezaji wenyewe wako kimya sana.
Sasa wewe unafikiri kuna mchezaji gani wa Simba ambaye unafikiri katika usajili mliofanya ni anafanana na Conte?
She, kuna Kagoma she. Kagoma ndo habari ya mjini.
Sasa Kagoma na wewe unafikiri kwamba anamzidi Conte?
Unajua shida ya Kagoma hazungumzwi vizuri kwa sababu Mtanzania. Lakini yule angekuwa mtu wa nje, nafikiri hapa Tanzania angeongozwa kwa mshahara.
Aha.
Yule mtoto anapiga mpira bwana. Hata siku ile lile goli tulofungwa baada yeye kutoka.
Baada yeye kutoka ndo
aliporudishwa Faisal pale, akawa na mbwela mbwela, ndo wale watu wamepata nafasi ya kufunga goli. Lakini akikaa katikati vizuri pale na siku ikimkubali, Kagoma yuko vizuri bwana. Kwani Conte si tumecheza naye?
Ehe.
Mtu tu kwa sababu katoka nje. Ndio kama vile walivyofanyaga Taifa Stars zamani, wanamtafuta hata muuza madafu Brazil, kocha wa timu ya taifa anakuja hapa, kumbe muuza madafu Brazil huko. Niangalia wazao wanavyofanya vitu. Kisa tu mtu mweupe.
Eti muuza madafu. Yataka yaani mradi hayo muuza madafu Brazil.
Hata kwa kuwa mpira umezaliwa unachezwa sana Brazil, akija hapa atatupa uzoefu wake. Hamna kitu kama hicho.
Lakini kibiashara watu wanazungumza sana kuhusu uzinduzi au kuhusu event za Yanga kuliko za Simba. Unafikiri ni kwa nini? Kwa nini hii yani ni kwa sababu gani?
Kwamba
Yani kwamba Yanga wao wanawashinda Simba kimatangazo au kiuhamasa, ne? Maana
Matangazo gani sasa Yanga walotoa? Ya goli 5 au ya ngoli?
yani ukiangalia Simba wakiwa wanafanya kitu, yani inakuwa kama sio official sana, lakini Yanga wakiwa wanafanya jambo lao ni kwamba yani kama nchi nzima inakuwa kama vile ina focus.
Unajua, sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi nataka nikutofautishie, nikueleweshe vizuri ili unielewe. Unajua Simba ni mabosi. Sio, unanielewa? Kwa yani kama ni nchi, Simba wanaishi Masaki. Yanga wanaishi Tandale kwa tumbo. Umeona? Sasa ikipigwa ngoma wewe unafikiri nani mwepesi kucheza sana na kupiga makelele? Watandale kwa tumbo au kwa Masaki?
Of course Tandale kwa tumbo.
Kwa sababu Simba mambo yao wanafanya ki international. Sio hata uzinduzi wao wa jezi ki international. Yanga pale wangeita hata mchiliku pale. Wangemuita hata mzee wa basi. Wangechinja mpaka, wangekunywa mpaka supu.
Lakini nadhani ndo Waswahili wanataka hivyo. Waswahili ndo wanataka hivyo.
Ndio sasa na mimi nakwambia wapenzi wa Simba sisi. Sisi ni yahe yahe, tuna pesa. Yaani Hizi kikili kikili, lete supu nini, bakuli la moto nini, sisi hayo hatuna. Umeona? Kwa sababu vitu vya kawaida kwetu. Si umenielewa? Yaani Yanga kila kitu wanachokifanya wanaiga kutoka kwa Simba. Sasa ili mtu umuige lazima wewe ujitahidi umpite. Umeona? Na ndio maana wenzao kila mwaka wanakuja na staili nyingine. Wao wakiiga hii wanakuta mwakani kuna staili nyingine Simba wamefanya tena inakuwa nzuri zaidi. Umeona? Simba wana wabunifu wengi wazuri kwenye mambo yao ya matangazo ya nini, umeona? Na ndio maana unakuta wanapata pesa nyingi lakini hawana mbwembwe nyingi. Umeona? Na ndio maana utakuta hata kwenye mitandao wana wafuasi wengi lakini hawana mbwembwe nyingi. Wanajua kucheza na mitandao, wanajua kucheza na wateja. Kwa sababu wateja sio si kurukaruka, si nini. Umeona? Unaweza ukafanya vitu wateja wakakufikia. Kama hivi tumeona mimi mashine zangu. Wateja wanakuja.
Wateja wanakuja, wanaona mashine zimekaa.
Sivai nani, jamaa, kama wanauza njugu kwenye majumbani, mashine ya miwa hii, mashine ya natupia kwenye mtandao kama hivi wewe bwana mwandishi natupia za kwako, mwandishi wengine wewe naenda ITV natupia, naenda TBC natupia.
Tembeza ile na maneno mengi.
Wewe kila utakaoenda utakutana na mashine yangu tu. Ukiikwepa kwa namba namba utaikuta wa TBC. Ukikwepa utakuta kwa Emotion Studio. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa sawa. Mi nimekuelewa, ila nahisi kama ndo mara ya kwanza wa mashabiki wa Simba wanaikubali jezi ya Simba mara hii. Wewe unakionaje hicho kitu?
Washabiki unajua washabiki wa Simba wana akili sana. Sio kwamba wanaikubali jezi ya Simba. Wanamkaribisha bwana nani huyu? Mwekezaji wa Simba huyu. Yaani wanamwekea mazingira mazuri, wanamkaribisha.
Wanamvuta Diadora.
Wana Diadora wanamvuta. Hawataki kumkatisha tamaa. Umeona?
Sawa sawa.
Unajua ndio maana nakwambia bwana, ukitaka umfurahishe mtu kidogo mwambie uongo. Bwana mzee bwana umejitahidi mwaka huu.
Ewe.
Lakini ukimwambia kweli, ye anaona kama vile umemkashifu. Umeona? Lakini anatamani, unajua hata tajiri anatamani umsifie. Unajua bwana wewe ndio habari ya mjini hapa mjini.
Wewe kama chawa fulani hivi.
Sasa sisi mashabiki wa Simba tumekuwa machawa kwa Diadora. Umeona? Tunamwekea mazingira mazuri ili awe na moyo. Umeona?
Naona hata wakati huu kwamba jezi haijawekwa makorokoro mengi, yani haina vitu vingi sana kama zamani.
Sasa si jezi ya kimataifa bwana. Ushasema jezi ya kimataifa.
Kwa hiyo Mo ametoa ule kuna nini
Yes, sijui tangawizi, sijui kijiko nini Tunaenda mbele sasa hivi, turudi nyuma.
kaamua atoe ili
Tofauti na wenzetu jezi.
kumlizisha Diadora.
Tofauti na wenzetu jezi mpaka zina mafumbo kama kanga sasa. Kwenye jezi tena mnaanza kuweka mafumbo tena jamani.
Mimi nadhani tumalizie tu kwenye hili. Unahisi kwamba msimu huu hapa Simba watakuwa kwenye kiwango gani?
Kikubwa sana. Ila sio Simba peke yake. Mwaka huu timu nyingi zitakuwa kwenye kiwango cha hali ya juu sana. Na timu ambayo mimi naiogopa Azam.
Sawa sawa.
Wako kimya lakini naona masafari wanafanya vitu vya uhakika sana.
Azam na yeye wana.
Na waogopa. Simba na Yanga tujipange kwa Azam. Tunaweza tukachezea goli hivi hivi kimasiara.
Sawa sawa.
Wako makini sana. Kwanza wachezaji wao wanawataka wamewabakisha, wameleta kocha wa uhakika. Kocha akapewa nafasi, kama kuna mtu unamtaka tumlete, mlete. Umeona?
Kapewa nafasi ya yani kuwa na chaguo yani.
Umeona? Kwa hiyo Azam kama ataacha siasa zao, maana nao wana siasa zao wale. Umeona? Naona kama mpira kwao sio kipaumbele vile, wao wako kibiashara zaidi. Umeona?
Sawa sawa.
Lakini wakiamua sasa tucheze mpira, sasa tufuatilie mpira. Umeona? Azam naona mbali sana safari hii.
Bana, la mwisho tu, Mo unamuona kwenye nafasi gani kwenye katika msimu huu hapa? Unajua labda kutakuwa na unahisi kwamba kutakuwa na mabadiliko ya uongozi, maana tunasikia za ndani kwamba inawezekana akawa na uongozi mwingine kwenye klabu ya Simba.
Yaani yeye atoke au
Sio yeye atoke, lakini kuna watu wengine atawaingiza wapi?
ataingiza wapi? Nafikiri atafanya vizuri.
Unahisi kwamba hiyo ni idea nzuri kwamba kuingiza watu
Idea nzuri kwa sababu gani? Hata kwenye siasa si unaona? Yaani huwezi kukaa miaka 10, 20, utachoka, idea zako zinaisha. Umeona?
Alafu huko wanakuja vijana kwenye timu nyingine tofauti tofauti, wasomi, wamesoma zaidi.
Kweli.
Umeona? Unajua wazee wengi, hasa kwa mfano pale Simba, wazee wengi najua wamesoma, lakini huwezi kuwashindisha na vijana kama wakina Ali Kamwe, kina Ahmed Ally hawa. Umeona? Hii damu changa, vichwa vina Umeona?
Vinachemka.
Ndio maana unaona hata wenzetu makocha wanaita makocha vijana.
Sawa sawa, sawa sawa.
Umeona? Kwamba waje kuchangamsha.
Kuchangamsha.
Sio unamleta kocha kitambi hicho. Yeye mwenyewe kukimbia kwenye mazoezi hawezi. Umeona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa wao watakaotemwa wakubali. Maana na shida ya Simba wakitemwa wao sasa ndo wanaanzisha mashambulizi.
Wana kuizorotisha maneno yanakuwa yako mengi sana.
Kuizofisha. Kama kuna mzee mmoja, mzee wangu mmoja bwana Kaduguda, yeye sasa hivi kila akikaa kwenye media kuponda uongozi wa Simba. Zama zimekwisha, zama zako, wape maneno mazuri, wape moyo waliokuwepo, maisha yaendelee. Umeona? Lakini wewe unatangaza Nongwa tu, unatangaza Nongwa tu. Sasa Nongwa haishi.
Kuna mzee la mwisho hili. Kuna mzee wa Simba. Nahisi kwamba yeye anasema kwamba Simba haujawahi kumtendea haki kwa sababu ya lile jina la Simba. Yeye ndo kalibeba. Yaani Simba ilipewa jina la Simba kutoka kwenye jina lake.
Na mzee bado yuko hai.
Na mzee yuko hai.
Lakini Simba hawataki kumjua.
Simba hawataki kumjua. Simba ndo maana wanafeli kwa sababu hawataki kutoa fadhila, hawana.
Yani kwa kifupi yule mzee ana kinyongo.
Ana kinyongo.
Jina langu ndo linatumika kama Simba.
Jina langu linatumika kama
Swali langu moja.
linatumika kwenye Simba. Subiri. Jina langu linatumika kwenye timu ambayo ni timu kubwa.
Mimi sifaidiki.
Kwa hii sifaidiki. Kwa hiyo sasa ilikuwa ni kwamba hivi haitofanikiwa Simba mpaka impe stahiki zake yule mzee, imheshimu yule mzee.
Kwani alikuwa anadai? Alikuwa anadai?
Yani imweke tu kwenye mazingira mazuri ili yani akae vizuri.
Amejitambulisha?
Hata bila kujitambulisha, kwani wenyewe hawajui?
Ngoja, Simba watu wameingia wapya wengi. Inawezekana historia hiyo hawaijui. Inatakiwa sasa yeye aende klabuni. Jamani, mimi naitwa bwana Simba. Mimi jamani ndio nilosababisha hii Simba iitwe Simba. Sawa? Anatoa na ushahidi wake, ushahidi huu hapa. Alikuja fulani kututembelea, akatukagua, akauliza kila mtu jina lake nani. Nilipofikia mimi kusema jina langu, ndo akasema wewe ndio utabeba jina la timu. Umeona? Inawezekana historia hiyo watoto wa 2000 siku hizi.
Lakini hata mtoto wa 2000 si lazima anapoingia kwenye uongozi wa ile timu, si lazima asome kwamba timu imetoka wapi?
Unajua, sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Kwa nini imeitwa Simba?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Wewe hapo unasema wanaitwa China Idi China ndogo, lakini kuna behind. Kwa nini walikuita China ndogo?
Sawa.
Nani alikuita China ndogo?
Sawa.
Sasa hicho ndio kitu ambacho huyu mzee kwanza sikiliza. Itabidi kwenye show hii hapa nataka wamsikilize huyu kidogo tu, dakika moja. Wamsikilize huyu mzee.
Sawa.
Alafu nitakwambia.
Sawa.
Sasa hebu msikilizeni huyu mzee kwanza.
Sawa.
Alafu sisi tuendelee.
Sawa.
Jina la Simba, jina lako la Masimba, kwa nini linafanana na Simba?
Mimi ndio nilozaa Simba. Wakati nacheza mpira pale, mimi naitwa Masimba. Kwa hiyo tunafungua jengo letu jipya 71. Karume anafungua ile jengo, mimi ndio kwamba wewe rais wa Zanzibar.
Karume rais wa Zanzibar.
Yule mbabe yule. Kwa hiyo yule mwenye jina la Simba asimame, wewe ndio umezaa Simba Sports Club. Anakata utepe. Wao unasikia bwana?
Bwana, sasa umemsikia mzee Masimba. Dar es Salaam hapa hapa. Iko hapa hapa Dar es Salaam. Ndo yeye ndo chimbuko la jina la Simba. Hii wanaisikia hapa hapa kwenye Alkaswenga pekee, Hakuna sehemu nyingine.
Sehemu nyingine.
Hii ndo sasa mimi na wewe tupo hapa kwenye Alkaswenga, lakini mzee umemsikia. Mzee wako huyo. Mzee wa kwenye timu yako huyo.
Mimi nasema ajitokeze.
Ajitokeze.
Asiogope. Unajua shida hizi klabu zetu hazina utamaduni wa kuweka historia. Mbona?
Wenzetu kwa maklabu makubwa yaliyoendelea, historia hizo unazikuta.
Sawa sawa.
Unakuta mpaka picha yake bwana, huyu ndio sababu ya kuitwa Simba huyu nini. Lakini sisi utamaduni wetu sisi, mtu akishashindwa uongozi anajiondokea, anaokuja naye anaanza yake. Umeona? Kwa hiyo ni vizuri, mimi namshauri huyo mzee kama yupo, umeona?
Yupo.
Yupo, ehe, aende klabuni.
Yupo. Yupo, simemsikia hapa.
Nimemsikia. Sasa shida nao wazee wanaojieleza wengi, umeona? Hata kina mzee mpira anaweza kukwambia hao ndio sababu ya kuitwa Yanga.
Mzee Mpili. Sasa huyu bwana ndo na alikuwa mchezaji.
Akwambia mtu akina atamtia shoti. Alikuwa mchezaji.
Mchezaji wa Simba.
Aha. Kwa hiyo katika ile uongozi ukaguzi nini?
Kitambo hicho.
Labda Simba na Yanga nini? Naye alitambulishwa na nani kwamba wewe bwana ndo, yani nani alimwambia bwana wewe jina lako litatumika Simba?
Sasa hii ndo tutaipiga kwenye alkasusi nyingine. Hatuna muda sasa hivi hapa.
Aha.
Umenielewa?
Bana, mimi natamani hiyo inayokuja hiyo tuijadili.
Tuishie hapa.
Sawa.
Bana, China ndogo hizi mashine ziko sokoni. Kwa hiyo kama uko mkoa wowote hata nchi yoyote, labda nchi za karibu karibu hapa, nyi watu wangu wa Kenya, special nyie Gen Z wa Kenya, hebu chukueni hizi mashine hizi.
Mombasa kule zinaenda sana kule.
Mombasa pale kuna nazi nyingi sana pale. Kwa hiyo
Mashine za kukunia nazi hizi na vikunio vyake vipo vinatengenezwa hapa hapa.
mashine za kukunia nazi na vikunio vyake vipo, spares. Kwa hiyo hii mashine spare tu ni kikunio na mambo ya mota hii.
Na mota. Basi. Hizi nyingine mbwembwe tu.
Basi. Zingine mbwembwe. Bana, nimeona kuna nyingine ya show nyingine iliyopita ilikuwa black ile.
Black, na badilika badilika.
Ile pale hii unyama sana ile pale nimeipenda mimi, unajua si black ile, black is iko strong sana. Kuna lingine la kusema?
Mimi bwana sina lingine, kama alivyosema ndugu mwandishi, njooni jamani hapa Kinondoni Studio, ndio ofisi ilipo. Tunauza mashine za nazi, mashine za miwa, mashine za peanut butter, mashine za koti, mashine kutengeneza kuchanganya karanga na siagi na nani hiyo watu wa Masaki hiyo huku Tandale kwa tuko sio wapi hiyo utachanga watatapika watu.
Na namba hizo hapo. Koti mashine, kuna mashine mpya. Hiyo kitajiri zaidi mzee. Bana.
Kwa hiyo karibuni sana jamani.
Bana, imeisha. Asanteni sana.
Asante sana.
Cheers man.
Asante.